Before niendelee, kuna memba mwenzangu jamaa wa tuta wale watu wa Kasongo wanasema ati Gladys Wanga amefanya maendeleo. Si hata nyi wa Kenya mmejionea kwa media na wenye walienda kwa rally Homa Bay.
Eh.
Simeona venye huko watu walikuwa nakaa chokora, hakuna barabara.
Hakuna barabara, hakuna.
So nashangaa wewe unasifu nini?
Haendi nyumbani, hajui hata kwao.
Ndugu yangu, fanya research, wacha kusema AI.
Eh.
Watu walikuwa Homa Bay na tuliona barabara imejaa vumbi.
Correct.
Na maendeleo yenye Gladys Wanga anaweza fanya ni kutoa pesa kukuwe na ugunizi pale Homa Bay.
Correct.
Viongozi wa upinzani wapigwe rungu, wakule tear gas na wauliwe.
Mwambie ya wasema, ya wasema.
Hiyo ndo maendeleo Gladys Wanga anaweza fanya. So before ukuje kwa media, wacha kudanganya watu.
Eh.
Wakenya wanataka ukweli na wamechoka.
Yes.
Tumechoka na maneno ugunizi hii Kenya.
Kabisa.
Mimi sijaiona guni mwanamke. Gladys Wanga ni guni wa kwanza mwanamke.
Hata mimi nashangaa. Sijaiona.
Tumebarikiwa na guni wa kwanza mwanamke Gladys Wanga.
Hey.
Sijawahi zaliwa nikaona kitu kama hiyo.
Eh.
Huu ndiye wa kwanza.
Hey.
So yeye Kenya anajua ni kulipa watu gunizi miendelee, barabara hajatengeneza. Watu wamekuwa kwa rally, rally inaisha, watu wanakaa chokora. Ukiulizwa uambie huu ni yeye hawa ama huu ni nani, unashindwa kwa sababu sura yote ni vumbi, manguo ni chafu, barabara hakuna kenye Gladys Wanga ametengeneza.
Eh, hawa mwambie, mwambie, mwambie.
Na ndio kwa maana viongozi wengi wa ODM mlikuwa mnabebewa akili na Raila.
Eh. Correct.
Sasa hii Raila amekufa, kila mtu anafanya vitu venye anataka.
Hakuna kubeba mkono ya mtu this time round. Hakuna.
Opondo Kaluma analipa goon side akisema watu wa Wanta muuliwe. Gladys Wanga pia na backup kwa sababu hiyo ndo maendeleo yenye anajua.
Eh.
Yeye anajua uongozi ni goonism, si maendeleo.
Eh.
So Opondo Kaluma na huo mpango wako wa kando, Gladys Wanga, shame on you.
Unaenda nyumbani, unaenda nyumbani.
Hakuna kura mtapigiwa hii Kenya.
Hakuna.
Alafu hii maneno ya Murkomen bado. Huyu jamaa anasema ati Murkomen anasema ati
Wananchi walikuwa wanajua fursa.
wananchi kama viongozi wa upinzani walikuwa wanajua goons wako Homa Bay, kwa nini viongozi wa upinzani waende Homa Bay? Murkomen, unatumianga akili kweli ama ni uji? Unajua mimi nashangaa kama akili yako iko sawa kweli. We mwenyewe ni CS wa Interior. We ndio inafaa umalizane na goonism. Sasa ungekuwa ushatuletea list. Hawa ndio hao wahuni, hawa ndio hao goons, tunawapeleka jela.
Wawekwe ndani. Yeah.
Wewe unatuambia ati sasa juu kuna ugunizi Kenya, watu wasikanyage kaunti zingine.
Kwa hivyo wewe ulikuwa unajua vizuri wako na umenyamaza.
Which means wewe mwenyewe ulijua hiyo kitu mapema. Na ndo kwa maana unaona siku hizi goons wako wengi Kenya kuliko polisi.
Bwana wacheni kupima akili bwana.
Kwa sababu goons, polisi na serikali ni kitu moja. Hao watu wanafanya kazi pamoja. Na ndo kwa maana goons hawezi shikwa.
Eh.
So wewe jaribu kutumia akili yako kama mtu mkubwa. Inamaanisha mimi kama yeye hawa nimekushinda na akili. Kazi yako ni kungoja lunch ifike, upakuliwe chakula kubwa na kuona porno kwa ofisi. Ukiona end month ifike, ukingoja end month ifike, mshahara ingie. Hiyo ndo kitu wa maana unaweza fanyia Wakenya. Shame on you.
Eh, hawa.
Sahii Wakenya wamekasirika, wako safe.
Mwambie, mwambie, mwambie.
Kenya sahii hatuko safe.
Eh.
Goons wamekuwa wengi kuliko polisi. Hii Kenya si tunaelekea kwa Haiti. Alafu huyu CS anakuja na anatupanulia hapa mdomo yake yenye mwisho hatujua librush nini. Ati pale kuna goons usiende hapo. Wewe si uende umalizane na hao watu kwanza. Juu kazi yako ni kuleta usalama hapa Kenya. Jaribu kutumia akili kama mtu mkubwa. Unajua serikali ya Kasongo inatuonyesha mambo mingi. Mtu ni mkubwa lakini anafikiria kama panya, akili inakuwa ndogo kama panya. So sijui the more mtu anazeeka the more IQ yake inakuwa ndogo.
Kama paka.
Na mimi niligrow nikijua mzee ni mtu anakuanga na advice mzuri na ako na hekima.
Akili. Eh.
Murkomen ndo wale wazee wenye akili yao ilishakufa kitambo. Amekufa kiuongozi, akakufa kiuakili. Siasa pia ajui na wanafanya kazi na hawa terrorist. Ndio kwa maana every now and then watu wanalia ugunizi miishe hii Kenya, hawezi take action pamoja na UPS wake na huu mkubwa wa polisi pia IG Douglas Kanja na Eliud Lagat, hao wote ni failures.
Thank you, thank you. 30 seconds.
Sijui kazi yenu inawasaidia nini hii Kenya.
Karibu.
Naona tutaenda maandamano ya kuwatoa kwa ofisi. Ile yenye niliona juzi pale CBD, ile ilikuwa warm up. Hiyo ugunizi isipoisha hii Kenya, Tutawapeleka jela.
Thank you. Time up.
La sivyo, hatutaki Wakenya waanze kutembea na protection yao, kwa sababu viongozi wameshindwa kuwa protect.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.
Try to use your brain, not your balls.
Yes.
Jaribu kutumia akili, si makalio, kama CS wa Interior.
Thank you. Time.